Naam, unaendelea kutazama mjadala wetu Kisunzi cha Elimu, tukizungumzia masuala mengi. Kabla tugusie madarasa ya kutosha kama yapo katika gredi ya 9, bado tunazungumzia kubadilishwa kwa vitabu, kucheleweshwa kwa uchapishaji na wanafunzi, changamoto ambazo watakumbana nazo muhula huu wa kwanza, pamoja na walimu ambao baadhi yao pengine hawajaona hata vitabu ambavyo vinastahili kununuliwa sasa hivi. Bi Esther, kama mkurugenzi wa shule, hii inatoa changamoto gani kwako, haswa wakati ambapo serikali tayari imetoa orodha ya vitabu ambao vilisema kwamba vinastahili kuwa vimechapishwa? Kufikia sasa baadhi ya vitabu haviko tayari au hata haviko. Changamoto kwa walimu ambao umewaajiri katika shule ni ipi? Kwa sababu naamini kwamba vikiwa ni vitabu vinatoka mapema kama anavyosema Bwana Tom na Bwana Tomkin, kufikia Septemba ikiwa vimeshakubaliwa na kuidhinishwa, mwalimu ana muda mrefu sana wa kuvipitia. Muhula wa kwanza akiingia darasani anakuwa tayari anajua anamfundisha mtoto nini, haswa wakati vitabu vimebadilishwa.
Inakuwa changamoto kwa sababu sisi kama wenye mashule tunangoja vitabu kutoka listi ya vitabu kutoka KICD. Wakati hiyo listi imesherewa, inabidi tuambie wazazi na hata walimu wagoje. Ili tukipata hiyo list, tunafanya list ile tunapatia wazazi na wazazi wanaenda kwa bookshop wananunua vitabu. Kwa sasa hivi kuna vitabu ambazo especially the rationalized areas bado hiyo list hatujapata, na inabidi tuambie wazazi wagoje, na hiyo ni changamoto kwa watoto na kwa walimu, kwa sababu hata walimu kujitayarisha na kufanya schemes inakuwa ni changamoto, because itabidi hata akitumia the old curriculum itabidi tena arudie aangalie ni mahali gani atarekebisha ama atatoa ili arainishe kulingana na zile vitabu zimetolewa na curriculum ile mpya imetolewa. So ni changamoto, na tungeomba hiyo list ingekuwa inatoka mapema, ingekuwa sisi walimu tumejitayarisha mapema, wazazi tumewapatia vitabu zile watanunua mapema, na wakati shule inafika kufunguliwa tunakuwa tuko tayari kwa watoto.
Nipe mtazamo tofauti, kwa sababu huwa ni gharama. Kuna shule ambazo hujitolea kuwanunulia wanafunzi vitabu, kwa hivyo wanafunzi wanapata vitabu tayari pale.
Yes.
Kuna shule zingine ambazo mzazi anatumia orodha anunue mwenyewe. Kuna wengine ambao pengine watapata kutoka kwa wahisani.
Yeah. Yes.
Kwa nyie ambao mnanunua kuweza kuwasaidia wanafunzi wapate pale na hamtoi ile gharama kwa wazazi, gharama ni kubwa kwa sababu baadhi wakati ambapo vitabu vinabadilishwa baada ya sema mwaka mmoja au miaka miwili, vitabu vile vitakuwa na manufaa gani? Kwa nani vitamsaidia nani? Na huoni kwamba hii itakuwa hofu baadaye kwa wakurugenzi na wasimamizi kama nyinyi kwamba mtasema hatununui tena vitabu, tunaacha ule mzigo uwe kwa wazazi, kwa sababu tunabakia na vitabu ambavyo hatutavitumia katika miaka mingine ijayo?
Ya ni ukweli, wakati vitabu zimebadilishwa, curriculum imeshejiwa, vitabu zimebadilishwa, inakuwa ikiwa unapeana vitabu na uko na book fund, inabidi ubadilishe hizo vitabu zote na uziweke kwa archive. Alafu inabidi urudi kwa wazazi, unaambia sasa curriculum imechenjiwa, vitabu zimechenjiwa, sasa lazima muongezee pesa ili tuweze kununua vitabu zile mpya zile zinaambatana na curriculum. So ni changamoto kwa shule, ni changamoto kwa wazazi na hata kwa wanafunzi. Because hiyo kubadilisha inaleta shida mingi. Yes.
Sijui Bi Emily, kama mzazi kama mimi pia ni changamoto. Una watoto wawili kwa mfano au watatu, mmoja yuko gredi ya juu zaidi ya wenzake na kadhalika. Vitabu vinapotoka kwa mzazi huwa ni furaha, kwa sababu anahisi kwamba kwa wale walioko chini ya wenzake hawajui, hawatahitaji kununua vitabu vingine. Lakini inashangaza kwamba safari hii kwa wale ambao ni kama sisi ambao tuna watoto katika gredi ya 5 na wenzao walipita juzi tu, vile vitabu havina umuhimu tena katika maisha yao. Sasa inakuwa ni changamoto. Huoni kwamba hii inakuwa changamoto pia katika siku za usoni? Gredi ya 7 vitabu vitakuwa tofauti, hujui kama gredi ya 8 vitakuwa tofauti iwapo una wanafunzi wawili watatu katika nyumba moja.
Shukran. Hata usiseme wakati wa usoni, saa hizi mahali tuko sasa, nina mtoto grade la 8, grade ya 6 sasa na watatu. Huyu mwenye ameenda darasa la 8, grade la 8, Mwenzake wa grade ya 6 hatatumia vile vitabu huyu alitumia.
Alivyotumia.
Wala yule watatu,
Na wamepishana miaka miwili tu.
na yule watatu pia hatatumia vile dadake alivyovitumia. Tofauti kabisa. Mwaka huu ni hivi, mwaka kesho vingine, mambo tofauti ndani, vingine wanaandika ndani, unajua hivyo sasa mshamalizana. Inakuwa ni gharama kwa mzazi na changamoto sana. Ingewezekana kama kungekuwa na uwezo, angalau hivi vitabu viwapeleke, viwasongeze kiasi. Kama ni junior kuanzia grade la 7 mpaka 9 hapo at least. Sasa huyu akija angalau atakipata. Kuliko saa hizi hivi kabla hata hawa wachapishaji wavimalize washabadilisha. Unaona pia ni hasara kwao. Sijui kama pengine mna recycle ama hapo sielewi.
Na pengine nikusaidie Bi Emily, kuna wazazi ambao wamehisi kwamba badala ya kubadilisha vitabu vio vinasahihishwa, kwamba utakuta kuna kurasa karibu 5 ambazo hazistahili katika vitabu fulani tunaviondoa ama kusahihisha.
Naam. Naam.
Kitu gani ambacho kimetoa mwongozo wa kubadilisha? Je, ni kwamba tumefikia kiwango ambapo wataalamu wamehisi kwamba hivi vitabu ambavyo vilichapishwa wa kwanza katika mtaala huu wa CBC havikuwa na manufaa, au wanahisi kwamba wameona kasoro fulani ndiposa mabadiliko hayo yanafanyika?
Naam.
Na je, wanatilia maanani changamoto ambazo wazazi wako nazo, changamoto ambazo wakurugenzi wa shule wako nazo,
Natumai mageuzi ya elimu katika taifa la Kenya yamekuwapo tangu baada ya uhuru. Tumekuwa na kamati, tume mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanya masuala haya, Ominde, Gashati, mifumo ambayo imedumu ya Gashati ndio imedumu sana ya 8 na 4 kwa zaidi ya miaka 30. Na wazazi wetu wamekuwa wakidumu na vitabu. Shule zetu zimekuwa tunakumbuka Kiswahili kwa darasa, kila mmoja wetu alisoma primary math, kila mmoja alisoma. Natumai shughuli zinavyofanywa, ndiposa nikasema hapa ndipo kuna makosa ya uchapishaji, kwa sababu anayeumia zaidi hata si watoto na wazazi, nikisema kwa wakati huu ni mashirika ya uchapishaji. Kwa sababu ndiposa sasa hivi madam utagundua kwamba vitabu, wala ambao wanauza vitabu barabarani washatoa vile vitabu ambavyo vilikuwa vimetupiliwa mbali, lakini maduka makubwa makubwa ya kuuza vitabu waliweza kutupa hivyo vitabu, wakapata hasara kubwa sana. Na niko hapa kuzungumza kwa ajili ya mashirika ya uchapishaji kwamba hasara ambayo tunapata inatokana na mawasiliano ambayo hayana malengo. Mwandishi anashirikishwa kuandika, anaweka akili yake kwenye vitabu. Shirika la uchapishaji linawasilisha vitabu KICD kwa gharama. Kitabu kimoja, naam, kitabu kimoja kinawasilishwa KICD na kati ya shilingi 40,000 kwenda juu.
ili viweze kuidhinishwa,
Na baada ya shirika la uchapishaji kushirikisha walimu kuandika kitabu hiki, kinapowasilishwa kule kinaweza kuanguka, na kikianguka hayo yameisha hapo. Kitambo ilikuwa kwamba kitabu kikianguka, kwa sababu shirika la uchapishaji limewekeza katika pesa, linaonyeshwa masahihisho na marekebisho ambayo yanastahili kufanywa kwenye kitabu fulani, kwa sababu ya hiyo gharama ya awali ambayo imetolewa, wanarudisha tena. Naam, KICD ikigundua kwamba yale marekebisho yamefanywa, basi wanaonea shirika la uchapishaji imani kibinadamu, wanasema ushaafikia malengo haya, sasa unaweza kuchapisha.
kusahihishwa tu alafu kurudisha. Kwa hivyo unaidhinishwa,
Naam. Malimbikizo ya uchapishaji kwa muda, na najua nilivyosema mwanzo, dhima ya kamati ya rais ambaye aliunda na alikuwa na lengo zuri. Mimi ninafikiria kwamba kuna ujumbe ambao rais huwa watu wanaenda kule Ikulu wanamwambia tushamaliza kazi fulani.
haumfikii,
Nikiwa na nafasi nitamshauri rais wetu aweze kutembea, awaulize hizi ripoti ambazo mnanipatia vitabu mmefikisha kiwango fulani, viko wapi? Kwa sababu huenda wanampelekea hewa, na yeye kwa sababu ya majukumu mengi ya kuendesha taifa anakiri, anakubali.
hawezi kufuatilia.
Na kwa kufanya hivyo anatangazia Wakenya kwamba vitabu viko tayari, na mwishoni mwa siku jina lake linachafuka. Ilivyo pia rafiki yangu ambaye anafanya kazi nzuri sana, Bwana Ong'ondo kule KICD, itawabidi waweze kushirikiana na NEC na lile jopo kazi la rais kwa ajili ya masuala ya elimu Kenya, Waweze kufuata mashirika ya uchapishaji, wale ambao wamewekwa ofisi, wamemaliza kazi ama wanawapatia ripoti wakatangaza kwa umma, baadaye mambo yakageuka yalivyo wakati huu. Nitaselelea pale pale niseme kwamba sisi mashirika ya uchapishaji tumepitia hasara nyingi sana. Na kwa kweli mashirika mengi hivi karibuni yataanza kufa na watoto wetu watakosa vitabu. Wacha hili la kukosa kidogo, mashirika mengi yatajitoa.
Kwa sababu unazungumzia hasara na uchapishaji.
Naam.
Kwa sasa hivi Tom nitakuja kwa Bwana Tomkin nitakuja kwako pia. Kwa sasa hivi unapozungumzia uchapishaji, vitabu ambavyo vimeondolewa katika orodha ya vile vitabu ambavyo vitatumika katika muhula huu ama mwaka huu katika gredi ya 5 kwa mfano, ni vitabu vingi sana ambavyo pengine mchapishaji alikuwa pengine anatumaini kwamba ataendelea kuchapisha, na yule ambaye ana maduka ya kuuza vitabu pia alikuwa anatazamia kwamba ataendelea kukusanya vitabu vile na kuviuza.
Naam. Naam, naam. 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 Ukweli, ukweli.
Hasara inamkuta nani sana? Kwa sababu wewe kama mchapishaji utakuwa umeuza kwa mwenye duka, mwenye duka naye amebakia na furushi la vitabu ambavyo havina matumaini tena.
Naam.
Huoni kwamba itafika changamoto pia wenye kununua vitabu watakuwa na wasiwasi wa kwamba hatuwezi kuweka vitabu vingi kwa sababu hatujui kesho itakuwaje?
Naam, naam. Pande zote zimeathirika sana kwa sababu mashirika ya uchapishaji yanauza. Kwa mfano kama shule ni kubwa, alivyosema Bwana Tom Kim, shule ina wanafunzi 2000 na mwenye shule anataka kununua vitabu kwa pamoja.
Kama kwa mfano BS
Naam. Shirika la uchapishaji wanaweza kukubaliana kwamba nakupatia vitabu hivi, watoto waendelee kutumia, baadaye utanilipa. Kabla ya malipo haya, mabadiliko yakifanywa, itabidi aliyeuziwa arudishie shirika la uchapishaji vitabu vyao. Na hilo limetendeka kwa wakati huu tunapozungumza. Vitabu hivyo labda vinafanyiwa uchakataji, labda kuunda karatasi shashi zitumike, na mashirika ya uchapishaji yamepata hasara kubwa. Kwa hivyo nitasema kwamba mimi tukiselelea kwenye yale mageuzi, lengo kuu la kubadilisha mfumo ama vitabu lilikuwa kuweza kupunguza idadi ya masomo. Kwa mfano tukiangalia katika shule za msingi, gredi za chini, gredi ya kwanza hadi tatu, wanafunzi walikuwa wakisoma masomo 9, wakapunguziwa hadi 7. Shule ya msingi ya kati, yani ya juu, gredi ya 4 mpaka 6, walikuwa wakifanya masomo 10, yakapunguzwa. Kuna masomo ambayo yalimezwa na masomo mengine makuu, yakabaki masomo 8. Vivyo hivyo mpaka shule za sekondari. Lengo hili KICD ingeshikilia papo hapo. Waseme lengo letu tunataka kufanya hivi, na waweze kupitisha ujumbe huu kwa washikadau wote wa elimu, iwe ni kama kwenye kata, iwe kwenye kaunti, wale wasimamizi wa elimu waweze kupata ujumbe huu, waweze kusambaza kwa wenye shule, wazazi na wanafunzi katika shule zetu. Kwa hivyo ni usambazaji wa matukio haya ndiyo yamesababisha shida hii. Kumbuka mlianza kwa kusema kwamba matokeo ya mtihani yamechelewa. Sasa hivi tunazungumzia vitabu vinachelewa. Kesho tutazungumzia jambo fulani na tutayumbisha elimu katika taifa la Kenya. Kwa hivyo inabidi sasa hivi wale wasimamizi wa masuala ya elimu, nikianza na waziri wa elimu, ninamuomba aondoke ofisini, harakishe, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu.
Bila shaka zuia hapo.
Naam.
Bwana Tomkin, hii changamoto tunayozungumzia lazima pia inamwathiri mwalimu kwa sababu ya kujiandaa. Pili, zungumzia kitu gani ambacho kinapelekea vitabu kubadilishwa ama ule mtaala katika vitabu ambavyo vimechapishwa na kina Bwana Tom. Kitu gani ambacho kinatoa mwongozo? Kwa mfano kwa sasa hivi ambapo tunazungumzia grade ya 5, kitu gani unahisi kwamba kimekuwa na madhumuni makubwa ya kufanya kwamba vitabu, na nafikiri ni vitabu karibu vyote, kama havijabadilishwa nafikiri pengine vitatu tu ama vinne, lakini vingine vyote vinabadilishwa. Kitu gani kinatoa mwongozo? Ni kwamba vitabu haviko sahihi? Ni vitabu kwamba havina mwongozo thabiti kwa siku za usoni kwa mwanafunzi anapoingia grade ya 6, 7 na kadhalika, ama namna gani?
Ya, mwanzo mwalimu pia anapata changamoto wakati anapotaka kuandaa somo ama maazimio ya kazi. Wajua kama mfumo uliopita tuseme wa 844 ambao ulipendekezwa na Makei. Kuna vitabu vilitumika miaka mingi sana, na ilikuwa ni rahisi sana kama umefunza darasa fulani, kuja mwaka unaokuja Kuja hapo hivyo inakuwa ni rahisi sana, unafuata inakuwa ni rahisi sana, manake unajua ni kipi ambacho unastahili kukifunza. Lakini kwa sasa unaona kama mwalimu mwaka uliotangulia alifunza vipenge fulani katika somo fulani, mwaka huu vimebadilishwa, inakuwa sasa yeye anaanza kujiandaa, anajifunza akifunza. Na unajua sasa unapojifunza ukifunza hapo hivyo matokeo hayawi mazuri. Hili jopo ambalo
Kwa sababu kama alivyosema Bwana Tom, dalili ya mvua ni mawingu.
nam
Mawingu.
mawingu
Matatizo yale yatakayokumbana na watoto hawa gredi ya 5 mwisho wa mwaka huu yatakuwa yametokana moja kwa moja na changamoto ya kucheleweshwa kwa vitabu hivi kwa sasa.
nam ni mengi na changamoto vitabu hivyo na maandalizi pia ya walimu na natumai mwaka uliopita tena hili jopo ambalo liliteuliwa na rais liliweza kukutana na wakaweza kupunguza idadi ya masomo katika kila kiwango. Tuseme kama hawa ambao wako grade ya 7, 8 hadi 9, hapo awali walistahili kufanya masomo 13, 18 hapo hivyo, ikarudishwa hadi 10 hadi 9.
14. Naam. 9, naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya vipengee ama masomo fulani yaliweza kuwekwa pamoja na mengine, kwa hivyo wanaleta inakuwa katika kitabu kimoja. Natumai hilo pia limeweza kuchangia pakubwa sana. Lakini siku za usoni tusiwe na jopo ambalo lina watu wengi sana. Pili, ukiona wale ambao waliteuliwa kutathmini huu mtaala, wengi wao ni wahadhiri wa vyuo vikuu. Walimu wa shule za msingi hawapo, walimu wa shule za upili hawapo, wala ambao wanaathirika moja kwa moja. Wajua sasa kama profesa yeye ndiye anakuja kuandaa mtaala mambo ambayo atafunza mtoto wa grade ya 5 hapo.
Mtaala wa grade 3 kama anavyosema
Ndipo sasa tunaweza kuwa na mchanganyiko. Tungekuwa na walimu wengi sana ambao wanatumika katika kutekeleza mtaala wenyewe, ingekuwa ni bora zaidi. Sasa profesa hakusomea jambo fulani, kama ni social studies ama kama ni Kiswahili, yeye anakuja tu kutoa mapendekezo, anasema unapata sasa ile content ambayo mwanafunzi wa grade ya 7 anapewa ni wanafunzi wa kidato cha pili wanasoma. Ile mambo ambayo mtoto wa grade ya 5 anasoma.
Tom Kim amegusa ndipo, maanake Emily na mimi maanake ndio wazazi wa sasa hivi, tuko na watu wako grade.
Ukiangalia
Kuna vitabu ambavyo ukivifungua ukivisoma saa nyingine kuna ajabu, unashtuka sana, maanake ni vitabu ambavyo hata mimi vitabu vingine vya Kiswahili navisoma vya watoto wangu, na nikivisoma tamthilia ni nzito, semi zinazotumika
ukisoma ajabu sana. Unasoma nzito sana. Mtoto wa umri wa miaka 11 ama 12 anasoma mambo ambayo yanasomwa na watoto wa cha tatu ama cha tatu hapo hivyo.
kidato cha pili, kidato cha kwanza.
Kwa hivyo
Labda ndugu, niombe nikuchachawize kidogo. Natumai anavyosema ndugu Tom Kim namuunga mkono sana, sababu mabadiliko katika mfumo wa CBC, tukiangalia daraja za mafunzo, mabadiliko yamekuwa gredi ya 9 ndio imeweza kuongezwa katika shule za msingi. Kwa hivyo wale ambao wanapewa jukumu hili hawaelewi, ndiposa wamevuta mada ambazo zinafunzwa katika kidato cha 4 hesabu wameleta katika gredi ya 9. Wangalivuta yale mafunzo ya kidato cha kwanza walete gredi ya 9, watoto wasingaliathirika sana.
Lakini mwisho wa siku umuhimu wake ni nini wa kufanya masomo yawe mazito na magumu kiwango hicho? Kwa sababu kama tunavyojua mtoto anakuwa kwa kiwango.
Naam.
Huwezi kuharakisha fikra zake ama akili zake kwa sababu unataka afanye vyema. Mtoto ambaye amefikia kiwango cha gredi ya 8 au 9 hawezi kuwa na mawazo sawa na mtoto ambaye yuko gredi ya kidato cha pili,
naam.
Naam.
kidato cha tatu. Inakuwa ni vigumu. Sasa umuhimu wa kufanya hivi, malengo ni yapi? Ni yale yale unayozungumzia kwamba profesa ndiye amehusika katika utunzi ama nini?
Ndio hapo hapo ndipo kidagaa kilituozea.
Naam.
Pale ambapo unachukua iko kama ukichukua profesa aende afunze grade ya 6 hapo hivyo. Yeye unajua yeye amezoea kufunza wanafunzi wa vyuo vikuu. Ataadhiri tu hapo hivyo hivyo, lecture tu hivi amalize tu, anafikia wameelewa. Na kumbe kiwango cha hawa wanafunzi kinastahili mambo mengine. Maana unaona kama sasa mambo ya grade ya 7 ndio tunafunza katika shule za upili. Grade ya 8 tunafunza shule za upili hapa hiyo. Mtoto hajakomaa. Na ndio sasa unajua sasa kama huu mtaala unasema hakuna mitihani ama kuangalia mambo kama hayo, wanaweza kuwa wanaendelea kusonga mbele, lakini tunachemsha mawe.
Mwishowe tunaharibu wakati, tunaharibu kuni, tunaharibu maji na baadaye tutakuja kujuta baadaye.
Bi Esther, kinagaubaga tueleze, maanake Tom Kim anazungumza kuchemsha mawe. Mtaala huu umeimarisha masomo? Tupe mfano wa shule yako, ama unahisi kwamba licha ya matokeo vile yalivyo muko sawa? Kwa sababu lazima kuna athari za moja kwa moja. Hatuwezi kuwa tunakuwa na mazungumzo kama haya na hatumfikiri mwanafunzi.
Naam.
Kuna wale wanafunzi ambao iwapo tungekuwa tunafanya ile mitihani ya zamani ambapo tunaweza kujua ni kiwango gani shule fulani imeongoza kwa alama ngapi, wanafunzi wamepita, tungeweza kujua kama mtaala huu una ugumu wake. Lakini kwa sasa hivi yote atakayefanya mtihani anapita, anaenda.
Na kabla hajajibu hilo tena, huu mtaala wenyewe unasisitiza utekelezaji.
Naam.
Lakini shule ngapi za umma zinafanya practicals?
Zinafanya utekelezaji.
Shule ngapi zina maabara? Shule ngapi zina maktaba?
Bi Esther, kazi kwako.
Yeah, thank you, thank you. Kusema kweli ile content inafundishwa grade ya 7, grade ya 8 na grade ya 9 ni content that is advanced na inatoka from content ya form 1, form 2, form 3. Na hiyo inatia changamoto kubwa kwa mwanafunzi kwa sababu brain yake haijakuwa formed completely to kuchukua hiyo masomo ya juu.
Naam, naam.
Na changamoto ile ingine inakuwa ni walimu wale wako na experience ya kuhandle content hiyo difficult. Hiyo inakuwa ni changamoto. Ingekuwa labda ingekuwa content ingekuwa at least kama similar vile ilikuwa 844, tuwe darasa la saba iwe content ni similar na hiyo ya 844 class 7, na maybe grade 8 iwe maybe just a bit advanced, like what we did, we had in 844 class 8, ingekuwa ni afadhali. Lakini sasa inakuwa mnapelekea watoto content ambayo iko juu ya ile level ama ile level of development wako, na hiyo inatia changamoto kubwa kwa watoto na hata kwa walimu, because saa zingine hata kupata walimu wale wako na experience na hiyo content, kusomesha hiyo content iko inakuwa ni changamoto. Na ingekuwa at least ingekuwa more iletwe chini kidogo, ingekuwa afadhali.
Kiwango kidogo. Sasa hiyo ina athari gani kwa mitihani? Kwa mfano, unaweza kusema kihakika hapa miaka 6 iliyopita, miaka 7, 10 kabla tuanze mtaala huu mpya, kwamba ungeweka mtoto wa gredi ya 6 wa sasa na mtoto aliyefanya darasa la 6 miaka hiyo ya nyuma katika viwango vya mtihani na kadhalika, yupi unahisi angefanya bora kwa sababu ya ugumu wa huu mtaala?
Ule wa 844 tungeweka class 6 na grade 6 ya leo, ule wa 844 angefanya vyema, kwa sababu content ilikuwa ni rahisi kidogo na ni ya that level ya mtoto kuwa amefikisha hiyo kiwango kiumri.
Vyema zaidi.
Lakini sasa hii it is more advanced for that child, na inakuwa ni changamoto kwa huyo mtoto kushika the content. At the same time vile the learning areas ni mingi kushinda vile ilikuwa 844, because 844 ilikuwa learning areas tatu, I mean tano, lakini saa hii ni 7 na 8.
Naam.
So inakuwa ni changamoto kwa mtoto kushika hizo learning areas zote, ukiangalia level ya development yake, so inakuwa ni changamoto.
Emily, kwa kifupi, sijui kama uko na matatizo kama yangu, maanake saa nyingine watoto watakuja nyumbani na kazi ya ziada, ukiisoma wewe mwenyewe kwanza huielewi. Sasa sijui mwanafunzi huwa ama mtoto nyumbani anakuangalia anashindwa, sasa na huyu mami ndio nilifikiri yeye ndio anajua kila kitu,
Alisoma kweli?
Kwa jana.
alisoma kweli. Sasa mimi ananipiga kila siku nifanye bidii, na kumbe yeye maswali mazito kama hawezi kujibu.
Kwanza wewe Nimrod bado ujaja. Ukifika grade la 6 sasa hizi tumeandikiwa vitabu paka nikawauliza kwani wanafanya set books? Ati ndio. Set books. Wewe ulifanya set book? High school.
Form 3 4.
Yeah, exactly.
Form 3.
Nilifungua kitabu cha mtoto wangu huyu mwenye ameenda grade 8 akiwa grade 7. Nikifungua nashindwa. Unajua lazima uthibitishe Am I on the same, I mean, am I on the right book? Grade 7. Ukifungua ndani kuna test tube, kuna sijui ni kama ni filtration zinaendelea hapo.
Kama anasoma chemistry kabisa.
Yani kabisa, yani ile high school.
Ya form 1.
Sasa unashindwa enyewe wameharakishwa.
Grade ya 7 saizi wako na The River Between.
Na yeye inatetemesha watu hata hivyo na mashule za upili.
Na changamoto nyingine ambayo nimeshuhudia, nadhani Bwana Tom Kim umeona, kuna sampuli za mitihani ambazo zimetolewa na KNEC juzi. Nilikuwa najaribu kupitia masomo yote kuangalia jinsi ambavyo mitihani hiyo itakavyoonekana wakati huo wanafunzi wakifanya. Ukitazama kuna hizo set books, mzazi anasema wanafunzi wanasoma. Kwa hivyo sisi, nazungumza sasa kama mzazi pia kwa nafasi hiyo, nilikuwa nafikiria kwamba hivi vitabu ambavyo vimeidhinishwa na KICD ndivyo wanafunzi wanastahili kutahiniwa, na labda baraza la mtihani lingepatia shule nafasi za kuweza kusajilisha ni vitabu vipi ambavyo wanafunzi wanasoma, kwa sababu ni vingi. Kama ni riwaya ama novela, wameidhinisha vitabu zaidi ya 20. Wakati wetu tukiwa katika shule za upili tulikuwa tukisoma vitabu maalum ambavyo vimeteuliwa, kama ni riwaya kipo. Sasa hivi kama ni novela ni vitabu 20 na kila shule inasoma kitabu tofauti.
Tofauti na
Baraza la mtihani linapotunga mtihani linaleta maswali ya jumla bila kuangazia vitabu hivi.
vitabu vilivyotumika katika shule.
Wanafunzi wadogo mwanzo wameathirika, wamebebeshwa mzigo mzito. Naam.
Bwana Tom, zuia hapo, maana ni swali zito sana, nataka tulizungumzie tunaporejea katika nafasi ya pili, manake kama ulivyozungumzia vitabu vya riwaya mara nyingi nafikiri ilikuwa ikienda sana viwili,
Naam, naam. Naam, naam.
Viwili.
lakini sasa hivi kuna viwili vya Kiswahili na kimoja ni cha lazima. Kiingereza pia kuna viwili ambavyo mtoto anaweza kusoma na kingine ambacho ni cha lazima.
Naam, naam.
Kwa hivyo ni masuala ambayo yanatia utata. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tunarejea na mengi zaidi. Ukiweza kuuliza maswali kupitia mitandao yetu ya kijamii unaweza kufanya hivyo. Tunarejea hivi punde.